Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.
Another day kwenye WCW, mimi ni JP Mchizi Kichizi, karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy ile kinoma sana. Siku ya leo imekuwa poa sana, niko blessed na mtu mmoja ambaye ana inspire watu wengi sana kuweza kufanya kudance, au sio? Angelnyigu ni mmoja wa dancer ambao wanafanya poa sana kibongo bongo Tanzania. Watu wengi wanamfuatilia kwa sababu anazidi kuja na vitu tofauti kila siku. Kwa hiyo sio kesi leo kwenye WCW niko naye, tutamfahamu kwa vitu vingi sana. Una enjoy sana kudance, yani maisha yako ni kudance, yani hamnaga kitu kingine unawazaga maisha yako yote.
Si kwamba hamna kitu kingine ninawaza, vipo, lakini ku dancing ina nafasi kubwa sana katika maisha yangu sana sana.
Okay. Okay. Ushe hata kwamba unasema kwamba sitaki kula leo, nataka ni dance tu.
Haijawahi kutokea. Mtu gani ambaye hataki kula? Hamna, haijawahi tokea, lakini kupitisha siku mbili, siku moja bila kucheza ni kwangu ni kazi.
Okay.
Yeah. Haiwezekani. Yeah.
Sawa, imekuwa ni kitu ambayo imekuwa sana sasa hivi kuanza kushuhudia kwenye video za wasanii, lakini baadaye umekuwa unafungua pia darasa lako kufundisha watu. Sasa hivi inaenda kama vile miaka miwili nahisi. Yeah, sasa sawa.
Yeah, mwaka mmoja na.
Before tujafika mbali zaidi, tutataka tumfahamu Angelnyigu. Angelnyigu ni kaanzia wapi? Katoka wapi? Ni mkoa gani?
Okay, mimi ni mzaliwa wa Njombe. Nimezaliwa kule, nimekulia pale pale mpaka form 1 mwanzoni nikahamishiwa hapa Dar es Salaam. So mimi ni mzaliwa wa Njombe, nikahamia hapa Dar es Salaam. Nilipofika form 4 nikaanza kufanya dancing.
Okay.
Yeah.
So ulijuaje kwamba unaweza kudance?
Unajuaga shuleni kuna hizi competition, unajuaga kuna vile vitu vya ku hype hype nini, visherehe sherehe mna perform. So nilikuwa na perform, watu shuleni wakaniambia, "Oh, unajua kucheza." So pale walikuwa wanani motivate kwamba, "Oh, unajua kucheza." Nikaona okay, kumbe kweli mimi najua kucheza. Nikaendelea kufanya mazoezi mpaka hapa nimefika.
Okay. So kuna madansa wengi wa kike, alafu na shida iliyopo sasa hivi ni kupata connection, kuwepo kwenye video za wasanii wakubwa. Angel alipata vipi?
Mimi nadhani si shida kutafuta connection au connection inabidi kutafute wewe. Kwa sababu siku hizi tena tumerahisishiwa sana siku hizi tofauti na zamani. Kuna mitandao ya kijamii, kuna Instagram, kuna YouTube, kuna sijui wapi, TikTok, sijui kuna nini. Kama unafanya vizuri, wanaotoa kazi wasanii watakuona tu, watakuhitaji. Ndio watu wengi wanapata kazi hivyo. So kwa siku hizi si lazima sana utafute connection, inabidi ufanye kazi ili upate connection.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kipaji hichi ulicho nacho kipo kwenye familia pia?
Naweza kusema ya mama, bibi yangu anapenda penda sana kucheza, kuimba, mama pia alikuwa anapenda. So yeah, naweza kusema kipo kwenye familia, lakini si kwamba walikuwa wanafanya kama biashara.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo tukisema sasa hivi Angelnyigu ameweza kuisaidia yani kudance imekuwa kama biashara sasa hivi. Ipo kwenye list ya watu ambao wameweza kuisaidia.
Yeah, ndio. Mimi naamini nime-inspire watu wengi sana kufanya dance classes now. Nime-inspire sana watu wengi kufanya hata music, kufanya hizi dance videos. Naamini nime-inspire watu wengi. So one way or another, hata kama ni asilimia chache.
Okay. So kazi yako ya kwanza kufanya na msanii ilikuwa ni msanii gani na ilikuwa mwaka gani?
Kwa kweli sikumbuki jina la msanii, sikumbuki jina la nyimbo, ila hiyo nyimbo ikogo YouTube. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kuifanya. Sikumbuki kabisa, ninajaribu kukumbuka sikumbuki. Ila sijui ilikuwa inaitwa Hatuachani, sijui hatufanyaje. Iko YouTube.
Okay.
Ilikuwa ya kwanza kufanya hiyo. Yeah.
Okay, sawa. Kuna tabu yoyote ambayo sasa hivi kama vile inakuwepo kwa madansa wa kike? Hata ukiwa unaanza, najua unakuwa unakutana nazo sana. Watu wanaamini kwamba ukifanya ukiwa ni kujiweka mtandaoni unacheza cheza hivi, unajua kwamba kuchukulia kama vile hichi nacho vipi, tabia za ajabu ajabu mbaya. Hebu tu sawa, tuweke sawa. Najua umekutana nazo nyingi sana, watu wanakataa kwamba Angelnyigu huyu ana tabia mbaya, ana katika katika ovyo kwenye mitandao ya kijamii hizo. Wewe unajaribu kuweka vipi ili watu wasiamini kwamba hii kazi ni sio kwamba ukikatika ndo una tabia mbaya, yaani mtu mwenye tabia chafu, unawaaminisha vipi?
Okay, sio nisemaje, lakini of course kukatika kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo ukija kwenye tamaduni zetu na mila hivyo, sio kitu kizuri sana kujionyesha, labda ukiwa umevaa nguo inaonyesha kitovu nini nini, ni kweli. Labda watu wengi ndio tumelelewa hivyo. Lakini uzuri ukija kwenye page yangu mimi hukuti video za kukatika tu. Unakutana na videos. Nimefanya dance videos, nimefanya music videos, nimefanya project zangu mwenyewe hivyo. Unakuta sometimes na host challenges za nyimbo za wasanii. Kwa hiyo hukuti tu nimekatika. Mimi kukatika mimi natumia kama njia ya kupromote account yangu ili watu waone kazi zangu. So kwangu mimi si kila siku mimi huwa nakatika. Sio kila siku. Unaweza kukuta labda naweza nikaa kwa mwezi mara moja au mara mbili ndio nakatika.
Okay.
Kwa sababu tu labda naangalia hapa kidogo account yangu imelega. Naweka video ambayo inaweza ikaiboost kidogo, kwa sababu Watanzania Wanapenda kuona vitu. Sio Watanzania, watu wanapenda kuona vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Ilikuwaje mwanzo Angelnyigu akawaza kwamba natakiwa nifungue darasa kwa ukubwa wangu ambao sasa hivi nimekuwa nao? Wazo lilianzia wapi?
Kila siku mimi nalalamika kwamba tuna upungufu wa fursa za kwenye upande wa dancing. So mimi niliona kufungua dance class ni fursa ambayo mimi niliiona. Nikasema kwa nini nisiichukue? Nikaifanya. So kwangu mimi nimeichukua kama ni fursa. I know kwa mwanzo nilianza kufanya classes for free ili mradi kutengeneza awareness kwa watu. Nikaja nikaweka price ndogo, nikaja mpaka nikaongeza price kwa sababu tu ili mradi ile kutengeneza mazingira mazuri ya kibiashara. Wenzetu huko wanafanya classes kwa mtu mmoja, hela ndogo sana ni dola 15, dola 20 hadi dola 35. So mimi nikaona okay, kwa kuwa sisi ndo tunaanza, tuweke price hii hapa ambayo inamfanya mtu iwe fair kwa kila mtu, kwa sababu najua uchumi wetu uliopo. Lakini nafanya class kwa sababu ni fursa na ni biashara ambayo sio mimi tu itanisaidia, bali hata vizazi vinavyokuja itawasaidia.
Okay, sawa.
Yeah.
Darasa lako ni unafundisha watu kudance. Kuna wale ambao hawajui kabisa, kuna ambao wanajua sana wanakuja kwa sababu ili kuja kumuona Angelnyigu. Kuna mashabiki pia ambao wanakuja wanatamani kucheza na Angelnyigu. Una base wapi hapa? Yaani kuweka sawa.
Kwa kweli ningependa sana kutofautisha mashabiki, ningependa kutofautisha beginners na kutofautisha watu ambao wanajua. Lakini kwa sasa hivi inaniwia vigumu kwa sababu hii price ni ya watu, inafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo napata time ndogo sana ya kufanya classes.
Okay.
So nikaona ninachokitaka mimi ni kutengeneza watu wajue kwamba dance class ni hivi, watu wanakuaga hivi, wanafanya hivi. Hata kama mtu siku nyingine ambaye siku nikianza kufanya classes za beginners wale hawajui, anakuwa anajua bwana anachokuja kufanya ni hichi na kinafanyika kinakuwa hivi. So ni tabu kwa kweli, ni tabu. Sometimes wanaokuja, ndio maana nimeanza kuweka bwana hii class ya sasa hivi ninayofanya ni kwa ajili ya watu kidogo ambao wanaweza kushika style ama wanaweza wanajiweza, sio yule mtu ambaye atakuja ndo anaanza alafu akifika mimi niko speed ya mbele alafu baadaye alalamike bwana hicho nini. Ndio maana kuwa muwazi. Kwa hivyo bwana sasa hivi nafanya class ya hivi, ikitokea nataka kufanya class ya beginners nitasema. Na kwa upande wa mashabiki kwa kweli nisingewashauri waje. Mashabiki wasubiri labda tukianza kuwaandalia show.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeanzia kwa Dar es Salaam peke yake. Ushawahi kutamani kufanya nje ya mikoa mingine pia tofauti na Dar?
Yeah, nishaitamani, nishaijaribu kuongea na baadhi ya watu owners wa sehemu mbalimbali kwenye mikoa. Nadhani natafuta perfect time ya kwanza kwenda kufanya mikoani.
Okay.
So nishaijaribu kufanya hicho, nishaiongea na watu, yani kuna at least kidogo nina mwongozo. Natamani kwa sababu pia demand imekuwa kubwa.
Okay. So kwa hiyo hesabu sasa hivi unapiga sana pesa kupitia kipaji chako.
No way. Yani kwa hesabu ya haraka haraka, pigia nafanya class 5,000 kwa mtu mmoja. Watu wakizidi wengi ni 25. Hiyo ni pesa ngapi? Laki na ngapi? Si laki na kitu. Na kuna cameraman, kuna kulipia space.
Okay.
Nabaki na shilingi ngapi?
Lakini si pesa unapata.
Of course hela inapatikana, lakini ni hela ambayo ina cover cost zote. Yani mimi siingii cost kwangu. Labda na mimi itanifanya nipate nauli, hata nipate hela ya kula siku hiyo.
Okay.
Yani sikosi kabisa kusema nimekosa kabisa. Lakini still bado sio pesa sana kwa sasa hivi.
Okay. So umekuwa ni mtu ambaye inasemekana ni wa gharama sana kumpata kwenye video. Wasanii wanapata tabu sana kumpata Angelnyigu. Kajiwekea mazingira kwamba kumpata lazima utumie pesa kiasi kikubwa sana.
Sio kiasi hicho kikubwa sana, lakini mimi nadhani kwa vile nilivyojitengenezea na jinsi ninavyofanya kazi inafanya wasanii wengi wasije kuni approach. I'm telling you, si mimi naweza nikahesabu wasanii labda ni wawili au mmoja aliyeni approach kwa mwaka hapa Tanzania.
Okay.
Labda nje wanani approach baadhi wanani approach kutoka nje, na kuna wengine huwa na host challenge zao. Lakini kwa hapa Tanzania na wasanii wawili basi.
Okay. Unaogopa.
Sijui kwa nini wananiogopa, lakini mimi
Au kwa sababu ina brand ambayo iko juu yako pia tofauti na Angelnyigu, yaani kwamba yule ni wa Wasafi. Au kuna mkataba wote ambao uko nao na Wasafi?
sipendagi sana kuongelea mambo hayo ya jinsi ninavyofanya kazi. So mimi sielewi kwa nini wananiogopa, lakini mimi nadhani tu ni the way ambavyo nafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umezungumzia pia kwa watu wa nje pia, wasanii wa nje pia ambao wanahitaji kufanya kazi na Angelnyigu. Unawafanya kwa vipi? Yaani kwa staili ipi?
Tukielewana tu, tukielewana. Lakini mimi sipendi sana kuwavuruga pia mashabiki zangu. So kufanya kazi naweza nikafanya, mimi ni choreographer na ni mtunzi wa style.
Mimi ni trainer, naweza nika train msanii hata awe na stage performance yake iwe nzuri. Si lazima awe na dancers.
Okay.
So vitu kama hivyo naweza nikafanya naye. Pia naweza nikasimamia baadhi ya vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na dancing.
Okay. Sawa. Wamekuwa wengi sana ambao wana dance sasa hivi, vijana wengi. Angelnyigu nawaona. Unahisi kuna ambao wapo unahisi wanafeli wapi? Maana sio ambao wanaonekana wengi yani. Kuna ambao baadhi wanaonekana wanafanya vizuri, kuna wengine wanaanza wanashindwa. Hao ambao wanashindwa unahisi wanafeli wapi?
Mimi mwenyewe naweza kusema nimeruzi kidogo kwa sababu sasa hivi nimekuwa sifanyi sana mazoezi. Mazoezi yangu yamekuwa ni classes kama unavyoniona. Sio kwamba sifanyi kabisa, lakini class ndio imekuwa mazoezi yangu. Lakini kitu kikubwa ambacho kinawafelisha watu ni mazoezi. Hamna kitu kingine. Nakumbuka mimi wakati nakuja kuanza kucheza nilianzia kwenye group ambayo ilikuwa naifanya activities za mazoezi kila siku. So wengi wanapagawa na hii mambo ya mitandao inawaharibu. Wanakuwa mimi nataka nicheze, ni post kwenye Instagram, niwe na followers na nini. Followers zinawachanganya, wanasahau kufanya mazoezi. Kumbe ukiwa unaenda out there unatafuta magrupu ambao watu watakuguide, watakufundisha vizuri, watakufanya uwe strong. So wengi ndio unaona wanakuwa tu ni wana miili mizuri, madansa vizuri, wana mionekano mizuri, lakini wapo tu kwa ajili ya kupata followers.
Okay. Sawa. Kuna msanii yeyote wa nje ya Tanzania ambaye kutamani kukumiliki wewe?
Yeah. Nope. No.
Uko tayari kumilikiwa na msanii yeyote?
Kwa kweli kama itanifanya nitimize ndoto zangu, kwa sababu mimi nina ndoto nyingi. Ndoto nyingi sana ya kufanya, nisingependa mtu yoyote anibane. So kama nitakuwa kwenye mstari sahihi ambao mimi ninauamini, hakuna shida.
Okay. Unamwambiaje ambao watu wanaamini kwamba Angel bila kuwa na kumpata Diamond, bila kuongea na Diamond ndio unaweza ukawa naye kwenye kazi? Watu kuna ambao wanaamini kwamba Angel yuko chini ya Diamond Platnumz. Hivyo yani kwamba tunamwona kila video yuko chini ya pale. Unawaambiaje? Tufahamishe leo.
Mimi sina cha kuambia. Sina cha kuambia.
Au uko chini ya Diamond?
Sina cha kuambia. Sina cha kuambia.
Okay, sasa lakini uko tayari kuweza kumiliki madansa wakubwa kabisa ambao ni plan yako?
Kuwamiliki as ni vipi?
Kuwa na crew yako kwamba Angelnyigu tutakuwa na group letu ila au unahitaji kuwa na group sasa hivi?
Kwa sasa hivi nitakudanganya kwa sababu group inahitaji vitu vingi. Group inahitaji ujipange kwenye vitu vingi. Yaani kwenye vitu vingi kabisa ujipange kwenye especially sehemu ya kufanyia mazoezi. Hiyo ina maana inabidi ni rent place up.
Okay.
Wengine ndio hivyo wanaanza hata hela za kula hamna. So ina maana inabidi niwe na vitu vingi ambavyo vinafaa. Kwa sasa hivi bado sijafika huko, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia naweza.
Okay. Sawa. Kingine pia wasanii wanafaidika kwamba wewe ni choreographer pia. Unawafundisha nini wanakuwa hivyo kwenye video zao. Tabu unaipata wapi kufundisha?
Tabu ni kwamba unakuta mtu ana, of course wasanii wengi sio madansa, lakini si nisemaje?
Wasanii wengi sio madansa unajua.
Tabu ambayo inakuja ni kwamba mtu anaamini anachokifanya ni sahihi na anakikazanilia, na unapomuelekeza mtu anakuwa sio madensa tu, sio wasanii tu. Baadhi ya madensa pia kuna wengine kuna kuwaga kuna shida kama hizo. Mtu anaamini anachokifanya ni sahihi, lakini kuna unajua mtu anayekuangalia na anajua, au mtu ambaye kidogo ana experience anaweza kuambia hichi unachokifanya sio sahihi. So hiyo ndio inakuwa changamoto laki sana, lakini hamna changamoto, ndio msanii tena, ndio sio dancer, inabidi umfundishe.
Okay. So Angel, kuna mtu ambaye unamtazama anakuinspire kwenye hizi mambo, hebu nitajie leo. Nitufahamu tunakuona wewe kama wewe hatujui kwa sababu ni hii issue ambayo hatujafuatilia.
Wengi kwenye upande wa dancing wanani-inspire wengi, lakini sana sana ni watu wa huko. Kama kuna mtu anaitwa Paris Gobo.
Okay.
Paris Gobo ni mdada mmoja hivi ambaye anani-inspire sana. Wapo wengi, kuna akina Jacqueline Kai, ni choreographer Beyonce, au ni watu ambao wanani-inspire. Wapo wengi, unajua mimi nimefollow dancers wengi sana wa nje ambao wanani-inspire na naona wanafanya kazi kubwa. Wengine ni wanatokea sijui wapi huko. Majina mengine sijakalili.
Okay. So, lakini sio Tanzania, hakuna hata mmoja.
Of course vipaji vingi vinavyotoka hapa pia vinani-inspire, lakini I can't mention any name.
Ameshakuwa mkubwa.
No, siwezi kumention any name, lakini unajua unapokuwepo maybe upo sehemu fulani, kuna mwingine anakuja anafanya vizuri, yule lazima mimi nitie speed ya kuongeza zaidi kazi.
Okay.
So kuna vijana I say, I'm telling you, kuna vijana huku down wako wengi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unahisi kwamba sasa hivi ukiingia kwenye mahusiano, ndoa itakubana sana?
No, sitaki, I don't know, sija nikasemea nini, lakini sijui nisije nikaongea vibaya nikaonekana nimeongea vibaya, lakini I don't see myself kwenye ndoa.
Okay.
Sijajiona bado. Yaani sijajiona Angel atakuwaje kwenye, yaani bado sijajipicture hiyo.
Okay.
Kwa hiyo yani bado sijatamani bado.
Okay, sawa. Nimekuta pia kuna dansa wa kike ni mzungu. Ilikuwaje connection ya kumpata pia watu kama hao wanakujaje? Yani kwamba anaamini kwamba Angel naye ni sehemu salama. Wazungu sio watu ambao wanajua kudance, lakini unaweza kuwafundisha pia.
Okay. Unajua mimi ukiacha peji yangu na peji nyingine ambayo inaitwa Tanzania Dance, bado haina jina ambayo ni actually jina litakuwa official ya hilo page. Lakini ni page ambayo mtu ukisearch Tanzania Dance utakutana na kazi zangu na kazi za watu wengine zinazohusiana na class. Kwa sababu zinazohusiana na class, kwa sababu sasa hivi ni class tu ndo ninafanya. So wengi wanaipata ile page ndo wanani approach kupitia pale. So pale ndo waga naona watu wengi. So huyu tu, kuna wengine wengi tu washaikuja kwenye class.
Okay.
Ni tofauti tofauti. Wanakuja wakiangalia, labda mtu anakuja vacation, mimi napendaga dancing classes. Wenzetu dancing kwao ni kama mazoezi tu. So yeah, wanakujaga wanasema, tunaweza wapi tukapata class, na waelekeza wanakaa.
Okay. So Angel Nyigu unatumia sana ngoma za nje ya Tanzania kuliko Bongo Tanzania. Kwa nini?
Actually natamani sana kufanya nyimbo za Watanzania kwa sababu naamini hapa Tanzania ndo nina nguvu kubwa kuliko nchi nyingine.
Au hutaki kuwapa promo?
Sio sitaki kuwapa promo. Moja, Watanzania watengenezi danceable songs nyingi ukiacha WCB, to be honest.
Zimetoka nyingi.
Zipi? Yaani unakuta danceable song lakini ina maneno. Yaani unakuta ina maneno mengi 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 mengi. Mbona anachezaga nyimbo za Mario sometimes unaona, kwa sababu kuna muda, kwa mfano ile nyimbo yake ya Mama Amina. It's a danceable song ambao watu kama nyie watu sasa hivi wanapenda mapiano, na nilifanya nani, ni clip yangu inafanya vizuri tu. Sio hizo tu, nimefanya baadhi ya nyimbo gani tena nyingine? Mpaka nasahau. Nyimbo gani? Nyingi danceable song. I wish hata nani. Huyu nani nyingine napendaga nani nyimbo zake Jinako, waga anatoa nyimbo nzuri zinazochezeka.
Okay, kwa hiyo hawatoi.
So pia na Vikenzo, nishafanya nyimbo za na Vikenzo. So Watanzania wengi hawatoi danceable songs. Wanatoa, utakuta nyimbo ndio mwenyewe anaamini ni ya kuchezeka, lakini ya maneno mengi. Biti usikii, ufanye nini? Mtu anakuja kucheza unapata shida kutengeneza storms.
Okay. So, mimi nafikiri nimepiga story mingi sana na wewe. Na kwa sababu ni WCW, ukinisaidia wanawake bora ambao Angel Nyigu anawakubali muda wote, yani akiwafuatilia anajifunza kitu kwenye maisha yake.
Okay, wanawake watatu. Wa kwanza naweza kusema Paris Gobo. Nadhani wanaofuatilia dancing wengi wanamjua, ni msichana ambaye ameshinda baadhi ya awards nyingi za dancing, za choreographer bora. Nyimbo ambayo wengi labda mnamjua, mnaijuaga, haijawahi kuwa na msanii lakini kwa dance video na ili trend sana, ina billion views on YouTube. Sorry, yeye ndo alitengeneza na pia yupo mle anacheza, anamiliki baadhi ya kundi, anamiliki makundi kadhaa ya dancing. Wa pili Yemi Alade. Unajua kwa nini nampenda Yemi Alade? Kwa sababu ni msichana fulani hivi anajaribu kusupport kila mtu anaye support kazi zake na yeye ana support. Alafu naona ni kama fighter hivi, woman of steel.
Okay.
So yeah. Alafu watatu Zuchu.
Nyumbani.
Nyumbani ya
Why Zuchu?
because kwa sababu kwa muda mfupi pia aliopo ni mwaka almost a year, lakini ameweza ku maintain status yake ya relationship, na pia unajua mimi nafanya naye kazi, naona yuko very strict kwenye kazi yake, anajua nini anafanya, anajua nini anataka. So yeah, hivyo ndo vitu especially kwenye kazi amefocus sana kwenye kazi yake, na pia kingine anani inspire, ana maintain mahusiano na kazi, which is inasaidia.
Okay. So, kwenye vibe kwenye stage huwa linawapitiliza mpaka linawatuma kupanda juu ya stage. Hivi vibe kama hilo ni ya kwake mwenyewe.
Umeona vibe kama hilo sio idea yangu. Ni ya kwake mwenyewe, ni idea yake mwenyewe. So awaga anapenda ku come up na idea vya shows. So hata yeye ana nguvu nyingi sana kwenye show tunazozitengeneza. So sisi
Okay. Sawa, chochote cha kuambia mashabiki zako wategemee nini kwa Angel Nyigu 2021 hii hapa?
Mashabiki zangu waendelee kunisupport, waendelee kusupport dance. Hii tunataka industry yetu, sio mimi tu wanisupport, wa support dance industry ifike kule ambako to the point mpaka tunakuwa tunapata fursa nyingi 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 nyingi, sio tu kuwa stuck kwenye na wasanii na kufanya kazi na music video, tuwe tuna activities nyingi nyingi.
Okay. Kitu gani ambacho hupendi kwa mashabiki?
Mashabiki ambao wanaletaga comment, unajua okay, si lazima kila kitu kipendwe, lakini kuna zile negative comment ambazo unaona kabisa mtu hajui on your side ulikuwa unafikiria nini, unataka nini, hajui hata ugumu wa kazi yako, lakini anakushauri anachokiamini yeye ni sahihi. Sasa pale ndo wanaponivurugaga, na ndo maana mimi naonaga bora niwajibu. Kama ukimind, mimi nasemaga ukweli.
Hupendi kushauri.
Si kama sipendi kushauriwa. Mimi naamini sana, mara nyingi naamini Maamuzi nayoyaamuaga ni yapo sahihi.
Okay.
Naamini hivyo. Kwa mtu kija kunishauri kwenye kazi yangu ambaye naamini kabisa hujui hata ugumu wa kazi yangu uko vipi, afu hata unijui, bora hata angekuwa mtu wa karibu anaweza hivyo akaniuliza at least ulifikiria nini kufanya hicho kitu. Lakini mtu hajui background, hajui nini sababu nia, alafu anakuja wewe chochote hapo hamna chochote sijui nini na nini. Hapo tutavuruga.